Umeona hii nazi?
Ndiyo, nimeiona.
Sasa tukafanya kafara moja kubwa huko baharini.
Baharini tena? Kwani haiwezekani tukatafuta kichaka chochote?
Kichaka? Amekwambia tunafanya mapenzi hapa? Kaza, wewe mtoto wa kiume. Pesa haziji kirahisi rahisi hivyo. Shika. Usiogope. Fumba macho. Tunaondoka hivyo. Inua hiyo nazi juu. Sasa nuia mambo yako yote utakayo.
Ninaomba Kivuli anisikilize, awe chini ya utawala wangu, asiweze kunipinga kwa lolote lile, iwe mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ewe kafara ya bahari, naomba mnisikilize.
Mizimu imekusikia. Maombi yako yamepokelewa. Safi sana. Kazi hapo imeenda vizuri. Sasa inatakiwa usivunje masharti.
Masharti gani sasa? Kila kitu tushamaliza hapa hapa. Mbona unanichanganya?
Nisikilize masharti yangu vizuri. Unapotoka hapa na hiyo kafara hiyo, hutakiwi kuongea na mtu wa aina yoyote yule, hata awe baba yako, mama yako au nani, hata kama ni mimi. Na usigeuke nyuma mpaka pale utakapofika nyumbani kwako.
Sawa, nimekuelewa.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu. Nimeupa moyo majeraha, mepotea nuru soni mwangu, nashindwa takulala, siwezi peke yangu. Najutia nilofanya, inanipa mateso na unyonge. Muda mwingine natamani hata macho nifumbe nisione. Rabba mere, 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 Rabba mere. Kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu. Kivuli, oh kivuli, wewe unaitesa nafsi yangu. Kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu. Kivuli, oh kivuli, unaitesa kivuli, unaitesa akili yangu. Oh kivuli, oh kivuli, oh kivuli, oh kivuli.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi mbona bado nakuhitaji Chiku?
Sikupendi Nenga, kwani lazima au?
Sio lazima, lakini kumbuka mimi ndo mtu ambaye ninaweza kufanya chochote kwa ajili yako.
Sikuhitaji baba, kwani vipi?
Sasa changamoto ni nini? Mimi naweza kufanya chochote kwa ajili yako.
Haya, wewe bwana wako mwenyewe Chota si huyo hapo. Anaweza kukusaidia nini huyo hapo?
Chota, njoo nisaidie na nizalimishe ile kwa mimi simpendi.
Nimeambiwa nisongee na mtu yoyote njiani.
Chota, Chota anaweza kufanya chochote kwa ajili yangu kwa sababu ananipenda.
Mimi ndo wa kwako na ninaweza kufanya chochote, ndio maana nimesimama hapa na wewe.
Kivuli, oh, kivuli, unaitesa kivuli, naitesa akili yangu.
Chota, Chota, naomba unisaidie kutoa mwiba, nimeumia.
Mtego huu. Hata simsaidii.
Sasa mbona unaniangalia tu Chota? Naomba unisaidie kweli, nimeumia.
Eti nimsaidie? Simsaidii mtu.
Kivuli, oh, kivuli,
Ngoja niondoke zangu. Jinga nini?
Nisaidie. Chota.
unaitesa kivuli, naitesa akili yangu.
Chota unaniacha.
Oh, kivuli, oh, kivuli, oh, kivuli, oh, kivuli,
Oho, una nini? Toka lini akavaaga suti? Suti na yenyewe.
Safi sana. Naona sasa mitihani yote umeifaulu. Sasa naomba hiyo nazi nikapikie wali. Kaungeunge.
Yaani nazi ungejua nilipoitoa nikupe wewe? Haiwezekani.
Nipe. Mpaka nikupige na hii.
Chezo hii. Nishaambiwa nisongee na mtu yoyote wala kumpa kitu chochote mpaka nifike nyumbani.
Eh?
oh, kivuli, unaitesa nafsi yangu. Kivuli, oh, kivuli, unaitesa kivuli, naitesa akili yangu.
Habari yako?
Safi.
Nimekuja hapa nataka tuongee.
Mimi na wewe mkataba wetu si ushaisha? Tushamalizana. Alafu sasa ujione kwamba wewe ni mpumbavu, huna akili. Umejiona wewe umekosa, ukaamua umtume yule bozozo wako haje kunitongoza. Mnanichukuliaje mimi? Mnaniona mimi ni mrahisi sana eh? Kwamba ukikosa wewe haje ajaribu na yeye kama bahati nasibu, si ndio?
Unamaanisha nini Chiku? Mbona sikuelewi?
Uelewi nini Nenga? Sio wewe uliomtuma huyo kibaraka wako Kesi aje kunitongoza. Alafu unakuja hapo unajifanya kama uelewi. Unajifanya bozozo eh? Unaniletea ubongo movie hapa. Si ndo maana yake?
Ina maana Kesi amekuja kukutongoza?
Alikuja tucheze mdako.
Ama kweli rafiki mkia wa fisi. Siamini kama Kesi amefanya hivi. Lakini sawa. Mimi nitajua nafanya nini.
Eti atajua afanye nini? Mnanichukulia mimi, yani mnanichukulia wakuja sana eh? Wewe, mimi mtoto wa kipogolo wewe, siingiliki. Kwanza sasa hivi nisha makambi.
Nimeshika nazi hii, nanuia maneno haya kutoka kinywani mwangu. Ninapoivunja hii nazi, basi naomba yote ninapoyaomba yawe vile vile, iwe mchana, usiku, magharibi, mashariki.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu, nimeupa moyo majeraha, mepotea nuru usoni mwangu, nashindwa hata kulala, siwezi peke yangu, najutia nilofanya, nanipa mateso na unyonge.
Basi mizimu ya bahari, uchawi wa bahari, naomba mnitimizie mambo yangu, na kivuli awe chini ya himaya yangu.
Muda mwingine natamani hata macho nifumbe nisione. Rabba mere rabba.
Halo.
Vipi gesi? Uko mitaa gani? Maana nataka kuonana kidogo na wewe. Sawa. Basi njoo utanikuta niko kijiweni hapa. Haya poa.
Eh, Kimwaga. Sasa wewe rafiki yangu ule mbona kafeli? Atumwaje yule demu mwenyewe mcharuko kinyama yule. Yaani yule mcharuko. Yaani amefeli sana ndugu yangu yani. Kimwaga unafikiri? Yaani yule kafeli pakubwa.
We mweu.
Eh? Kimwaga subiri kidogo, subiri.
Sikia. Siku nyingine ukiwa unapiga watu picha bila ridhaa yao, kumbuka kuzima flash.
Hamna bwana, mimi nilikuwa naongea na Kimwaga tu hapa. Sema simu yangu kwa napiga picha ndio hivyo inaokoa.
We, nipe hiyo simu. Cheki sura lake lilivyomshuka, kapa kajizi. Picha umenipiga unyama.
Ah, acha bwana. Hiyo Tecno Pro Max ya 40 hiyo.
Serious. Huwezi amini, yani nimezipenda.
Sasa hapo yani mimi nilikutegemea uke makuzi yako ndio kishundu hivi. Bwana mtoto mkali wewe, pisi mzuri kweli yani.
Naomba unitumie, nimezipenda kwa kweli.
Au sijali, nipe namba yako tu.
Hata kuandikia.
Ah, mtoto wewe, ila mzuri wewe. Cheki kwanza, hebu cheka kwanza. Mimi nianza kuona aibu walai. Niangalie tena.
Nitumie sasa hivi.
Hebu niguse hata kidogo mkono wako kidogo. Fresh, usijali, mimi nitakutumia sasa hivi.
Haya, poa.
Sawa eh? Mtoto mkali wewe.
Nitumie, nazisubiri.
Usiwaze, nitakutumia mtoto. Mtoto mzuri wewe nikikupata wewe.
Haya.
Ah. Vipi mwanangu Nenge?
Fresh.
Mbona uko hivyo mwanangu?
Leo siko sawa tu.
Unawaza nini mwanangu? Mimi nisharekebisha kila kitu mwanangu wewe. Hebu kuwa na amani, mimi nisharekebisha mwanangu. Mimi nimemfuata Odem, nimemaliza kila kitu kama ulivyoniambia mwanangu. Changamka.
Hivi inakuwaje pale unapomwagiza rafiki yako aende sehemu akakurekebishie jambo, alafu baada ya kufika kule akaenda akabadilisha mada akakukanyagia? Kama ni wewe unafanyaje?
Babu, mtu kama sio wa kumchelewesha. Mtu kama unamharibia, unakanyaga, unatimba, unaweka. Huyo miausho unamtumaje jambo alafu anaharibu mwanangu? Kwa nini anaharibu? Wakati mwanao huyo snitch, mimi nakwambia huyo snitch mwanangu. Niamini mimi kicha wako.
Sawa. Mimi kwa Chiku nimekutuma ukafanyaje?
Babu, yaani kama ulivyonituma mimi nimemaliza vile vile mwanangu, niamini mimi kicha wangu.
Kwa hiyo mimi nilikutuma kwa Chiku ile ndio ukaenda ukamtongoze.
Chiko kwamba mimi nimemtongoza babu. Mimi naanzaje kumtongoza shemeji yangu sasa?
Mimi yule pale mama mtu na ananipenda na ananielewa, kwa hawezi kunificha jambo. Ameniita na akaniambia wewe umeenda umemtongoza, mimi nilikutuma wewe ukamtongoze.
Nisikilize mimi mwanao sio mwanao.
Sikia, kwenye mapenzi hamna mwana. Mapenzi hayana ndugu, mapenzi hayana rafiki.
Mimi mwanao sio mwanao.
Wewe sio mwanangu. Wewe ni snitch kama snitch wengine.
Wewe unanikataa.
Alafu kuanzia sasa hivi mimi nimekukataa.
Babu unanikataa mimi mwanao?
Wewe snitch, wewe sio mwana, mimi nimekukataa.
Poa, kama vipi wenzetu huko kwa Chiku tukajua.
Sasa tunaenda huko, alafu nikute ni kweli utanijua.
Poa, twende.
Alivaa hivi hivi. Ngoja nimuulize, nitajua tu.
Afadhali leo umenipigia.
Nimekupigia simu sio kwa maana hiyo. Nimekupigia simu kuna maswali nataka nikuulize.
Sawa Chota, hamna shida. Wewe niulize tu chochote unachojisikia.
Ameanza kunipumbaza ili nisimuulize. Ngoja tu nitajua tu. We baharini umeenda kufanya nini leo?
Mimi baharini. Chota bwana. Yaani mwenzako nina kama siku ya pili leo sijatoka. Nipo tu ndani naumwa. Sasa uko baharini
Umeanza kujifunza uongo eh? Ina maana mimi ni mpumbavu. Kwa macho yangu mawili nimekuona baharini unaniomba msaada, alafu unaniambia ulikuwepo ndani.
Chota.
Wewe nikudanganye sasa. Nimekwambia mimi sijatoka kweli. Yaani nipo nyumbani, sijatoka. Ah, shangaa unaposema umeniona huko baharini.
Atakuwa anasema kweli.
Sawa. Asante sana.
Nimeupa moyo majeraha, nimepotea nuru usoni mwangu, nashindwa takulala, siwezi peke yangu, najutia nilofanya, nanipa mateso na unyonge,
Yaani kwa hiyo kaniita hapa kuja kuniuliza ujinga. Mwisho tena siku hizi sijui anaishiwa akili, yaani haeleweki. Sijui hata kapatwa na kitu gani. Na lolote ataka kuniona.
natamani hata macho nifumbe nisione.
Baharini baharini.
Rabba mere Rabba,
Ulikuwa wapi siku ya leo? Naomba niambie ukweli.
Mkuu.
Usinifiche kitu chochote kile.
Mkuu, nilikuwa huko nasikiliza magoma makali. Umelisikia kwanza hili? Uo mnazi unakatika, mnazi unakatika. Umeona navyo katika mkuu?
Chefu. Ushuzi tu. Sije kimakuzi. Asipo kutazama kiuno chako, maana kiuno chenyewe una. Hebu niambie ukweli. Ulikuwa wapi siku ya leo?
Mkuu, leo mkali wewe. Kuna kale kanyimbo ketu kale mkuu. Unajua kuna kapatio kaimba kale. Shika ukuta, shika ukuta, shika ukuta. Mdomo koma. Kumbe ni mimi nishike ukuta. Shike ukuta, shike ukuta, shike ukuta, shike ukuta. Shike ukuta, shike ukuta, shike ukuta.
Ushuzi wewe, hebu nyamaza kwa ujinga wako hapa. Sijaja kimzaa wala kimakuzi. Ila huo mchezo unaocheza, ipo siku nitakuchezea. Kwani za mwizi 40. Chunga sana.
Bora hata umeondoka. Sasa ndo nimeanza kucheza dabo dabo, lazima ujue. Yaani hapa lazima nikukomeshe. Si ulijidai kunigeuka? Na mimi ndo sikubali mpaka niwe na nguvu kama zako.
Tangia asubuhi kutwa nzima sijakutia machoni. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa busy natafuta maswala yangu ya kazi.
Ina maana siku hizi unafanya mambo yako kisirisiri. Humshirikishi Kivuli, si ndio?
Ni mara ngapi nilikuwa nikikushirikisha kuhusu maswala yangu ya mimi kutafuta kazi na nikaushia.
mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza
Sasa ushapata hiyo kazi.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
nafsi yangu, nimeupa moyo majeraha, potea nuru usoni mwangu, nashindwa
Nimefanya interview, wameniambia nirudi Jumatatu.
Inaonekana utakuwa mwajiriwa mzuri sana.
siwezi peke yangu, najutia nilofanya, nanipa
Hongera.
Asante.
mateso
Hakika nikipata mshahara wangu wa kwanza nitakutoa out, uenjoy, ule ushibe ili upate kufurahi.
Sitakataa, lakini nikuusie tu, si vizuri kwenda baharini mchana saa 7. Ni hatari. Sawa mwajiriwa.
Amejuaje kama nilikuwepo baharini? Kivuli, umeanza kunifuatilia, si ndio? Sawa.
nifumbe nisione. Rabba mere, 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 Rabba mere. Kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, waitesa nafsi yangu. Kivuli, oh kivuli, wewe unaitesa nafsi yangu. Kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu. Kivuli, oh kivuli, unaitesa kivuli, unaitesa akili yangu. Oh kivuli, oh kivuli, oh kivuli, oh kivuli,